Hivi Billnass umempita miaka mingapi? Amekupita miaka mingapi?
Almost tuko sawa.
Mko sawa?
Mhm.
Fresh hapo. Wewe umezaliwa
92, yeye 93.
92, 93. Kama kamwaka fulani hivi.
Not exactly, kwa sababu miezi, kwa sababu ya mwezi wa 4, mwezi wa 11, miezi tu.
Au miezi Ah, okay.
Kwa kawaida tumeshazoea kwamba mwanamke anayeolewa mara nyingi ndio amekuwa ni mdogo, halafu mwanaume anayeoa hasa hapa katika nchi yetu ya Tanzania basi ndiye anayepaswa kuwa mkubwa. Lakini hii imekuwa tofauti kidogo kwa mwanadada Nandy, ambapo katika ndoa yake yeye ndio mkubwa, then mume wake ni mdogo. Yes, Nandy mkubwa then Billnass ni mdogo. Naamini watu wengi sana mlikuwa hamjui kuhusiana na hii issue, na wengi mlidhani huenda ikawa Billnass ni mkubwa kuliko Nandy kutokana na muonekano na nini, lakini kumbe Nandy ndio mkubwa, amemzidi Billnass. Yani Nandy amezaliwa mwaka 1992, wakati huo Billnass amezaliwa mwaka 1993, so wamepishana hapo katikati, na hili amelithibitisha Nandy mwenyewe katika interview aliyoweza kuifanya na Millard Ayo. Amezungumza hayo na akaibua hisia kubwa sana kutoka kwa mashabiki wa Nandy, watazamaji wake, maana kuna watu wengine wanakuwaga wanatazama tu na sio mashabiki. So ngoja tusikize kidogo kuhusiana na Nandy alichokizungumza huko kwenye interview ya Millard Ayo, akikiri kabisa yeye mwenyewe kwa kinywa chake kwamba amemzidi mume wake Billnass. Baada ya kuyazungumza hayo bana, watu wakaanza kupiga calculation pale katika uwanja wa comment kwenye hiyo posti ambayo ilipostiwa na Millard Ayo katika ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi sana wakawa wanapiga mahesabu na kusema kwamba inakaaje hii, mbona umemzidi vitu vingi wewe Billnass, sasa inakuwaje unaolewa na mtu ambaye umemzidi umri, umemzidi kipato, umemzidi kila kitu, kwa nini unaenda kuolewa naye? Na naamini mnajua ama utakuwa unafahamu kuhusiana na watu wengi ambavyo waga hawayapendi haya mahusiano kutokana na comment. Nimefanya research katika comment ya posti mbalimbali ambazo zimepostiwa kuhusiana na Billnass pamoja na Nandy, na kutana na negative comment sana kuhusiana na haya mahusiano na kusema kwamba Nandy anamlea Billnass, yaani Billnass ni Mario. Sasa watu walivyokuja kupata hii sasa kusema kwamba Nandy ni mkubwa kuliko Billnass, hapo sasa ndo wameamua kumpachika kabisa Nandy jina la Sugar Mami. So Billnass akiwa amezaliwa mwaka 1993 na Nandy 92, inaonyesha kuna kagap kadogo sana hapa, na si kwamba eti amemzidi mwaka mzima, no, amemzidi tu miezi kama mwenyewe ambavyo ametangulia kusema. Lakini naamini kabisa kwenye mahusiano kinachotakiwa ni amani, kuelewana, upendo na kila kitu. Lakini kama kutakuwa na sintofahamu, hakuna amani, alafu umepata sasa huyo mtu ambaye amekuzidi umri, sawa, amekuzidi umri lakini hakuna amani, basi utaishi na majuto maisha yako yote. Na kutokana na hili nikaamua kufanya research kidogo kugundua wasanii wengi sana wa sasa hivi wamezaliwa mwaka gani. Of course nikakutana na hii kitu ambayo ikanishangaza kidogo na kuona kumbe wasanii wengi ni kati ya watu wa miaka ya 90 hivi, na wale wa miaka ya 80 kurudi nyuma huko wengi wameshaachana na masuala ya muziki, pengine walikuwa wana hit katika kipindi hiko, lakini sasa hivi wameamua kukaa mbali na masuala ya muziki ili waweze kujiandaa kuzeeka, waandae mazingira yao ya uzee, lakini wapo ambao wamegoma pia kujiandaa kuzeeka. So katika research yangu nikaja kukutana na watu wa miaka ya 90, yani wasanii waliozaliwa, wasanii wakubwa hasa waliozaliwa miaka ya 90 ni wengi sana. Wa kwanza aliyezaliwa mwaka nitataja exactly mwaka gani, lakini kwa wale ambao sina hakika sana basi nitamwekea nini wanasema wenyewe makadirio ya kati ya miaka hii mpaka miaka hii. So tuanze na huyu huyu Nandy. So Nandy amezaliwa mwaka 1992, Billnass amezaliwa mwaka 1993. Wakati huo Harmonize amezaliwa mwaka 1994. Unaweza ukaona gap lililopo baina ya Nandy na Harmonize. Wakati Nandy anajiandaa kutambaa na kutembea enzi hizo, Harmonize yeye ndio anazaliwa huko na Njilinji sijui na Chingwea huko Makondeni. So Nandy amemzidi mbali sana Harmonize, afadhali hata ya Billnass. Okay, sasa bado najiuliza swali moja hivi Kajala na Harmonize, ikiwa Harmonize ni wa 94, Kajala I think ni wa 86 hivi. Amemzidi miaka mingapi hapa? Almost miaka 10. Anyway, lakini Kajala ana muonekano mzuri, bado ana muonekano wa kibinti. Mimi na yeye tukisimama sasa hivi tunaonekana almost tuko sawa. So baada ya hapo tukaangalia sasa wasanii wengine ambao wamezaliwa miaka ya 90, tukaja hapa tukakutana na huyu fundi mwenyewe.
Kemikali ambaye kwa sasa hivi yuko kimya kidogo kwa sababu ya masomo yamemkaba na nini, lakini ameachia ngoma yake hivi karibuni. Yeye yule amezaliwa mwaka 94 of course. Wakati mwaka 2011 wakati tunamaliza shule, watu wengi tulikuwa tumezaliwa jamani, jamani, nisha expose miaka yangu na mimi. Of course tulikuwa classmates na huyu mwanadada, so watu wengi katika klasi yetu tulikuwa tumezaliwa mwaka huo hapo. Tufanye range bana, mimi sitaki mnijue sana nimezaliwa mwaka gani. Kati ya mwaka 93 mpaka 95 fulani hivi, hapo katikati ndio Chemical amepata kuzaliwa. Lakini kuna huyu hapa mwanadada mwana mitindo kutokea hapa hapa nchini Tanzania ambaye pia ni Mrs. Rick Ross, lakini sio permanent, ni yule wa kuja na kupotea, ni ile inaingia afu inatoka. Hamisa Mobetto. Hamisa amezaliwa mwaka 1994, japo watu wengi sana wamekuwa wakikataa hii issue na kusema kwamba Hamisa ni mkubwa, Hamisa haonekani 94, Hamisa anaonekana ni wa 90, lakini sijajua kwa nini watu wamemkamia na wamemkalia kooni kiasi hiki wakati Hamisa anaonekana kabisa bado mdogo. Na pia bado najiuliza sana kuhusiana na wale mastaa ambao hawavukagi miaka 28. Kulikuwa na hii skendo hii, mastaa kila mwaka anafanya birthday ya miaka 28, hawataki kusema ukweli miaka yao. Hawa sasa ndo tutawacategorize katika wale ambao wanatakiwa waanze kujipanga kuzeeka na wamegoma, wako kwenye industry. So kiuhalisia ni kwamba Hamisa Mobetto amezaliwa mwaka 94 na sio 90 kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakisema. Na jana niliwaletea ile tashtiti yake na Nandy. Kuna bilinge bilinge huko bwana. Hamisa alidate na Billnass, then mwisho wa siku Nandy akagundua, akamface Hamisa na kumwambia kwamba hiki unachokifanya sijakipenda. Hamisa akamwambia mfungie kamba mumeo, kama wewe unamuona wewe ni wa peke yako, akiwa kwako ndio wako, lakini akishatoka nje ni wa kila mtu. Nandy akakasirika kweli kweli, na ndio maana hujamuona Hamisa katika event yoyote ile ya Nandy. So kumbe bwana Hamisa naye ni mtoto sana kwa Nandy, so akae kwa kutulia. Naamini watu wengi wanatamani kujua kwamba huyu mfalme wa Bongo Flava Diamond Platnumz amezaliwa mwaka gani? Na naamini baadhi ya watu watakuwa wanaelewa pia, lakini kwa faida ya wale ambao hawajajua, acha niwajuze tu, kwa sababu hii issue imenifanya nifukunyue mafaili ya watu wengi ili kuweza kujua umri wao, wamezaliwa mwaka gani. So Diamond Platnumz amezaliwa mwaka 1989. So Diamond tunamtoa katika wale waliozaliwa miaka ya 90. Diamond amezaliwa mwaka 1989. Diamond ni mkubwa nyie, ana miaka 30 na ngapi? 33 kitu kama hiko. Miaka 33. Si haba, anaelekea 40, ambapo hapo sasa ndo unaambiwa unaanza maisha. Kwa hiyo huku we danki danki, lakini ukifika 40 ndio unaanza rasmi maisha. Hapo ndo unakuwa unajitambua, umepevuka kabisa, ujana wote unaanza kuuacha na kufikiria ni kwa namna gani basi utaanza kuyaendesha maisha yako wewe mwenyewe, utaanza kujitegemea, utaanza kumalizia kusomesha watoto wako ili na wao waje wakusaidie. So tukija katika wale wasanii ambao wao wenyewe wamegoma kuzeeka, wamegoma pia kujiandaa na uzee, wapo wengi sana hasa katika Bongo Movie. At least Bongo Flava kidogo wamejitahidi kukaa kando. Kwa mfano katika Bongo Flava tuna Juma Nature, tuna Mr Nice ambaye kwa sasa hivi mpaka mvi zimeshaanza kumtoka, lakini alikuwa anakiamsha sana kipindi kile alipokuwa yeye ndo Diamond. Maana Mr Nice enzi zile ndo alikuwa msanii mkubwa kuliko msanii yeyote hapa Tanzania wa music. So Mr Nice sasa hivi ameamua kuchill na kufanya mambo yake mengine, ameachana na music, ameachia kina Nandy sasa watoto wa 90. Na maana sasa hivi watoto wa 90 ndio wanatamba, na wale waliozaliwa miaka ya 70 huko wameachana na masuala ya muziki. Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, Wema Sepetu, kina Nisha, kina na wasanii wengine wa filamu hawa kubwa kubwa ambao tulikuwa tunawaona sana katika maigizo ya kitambo hiko cha kina Kanumba, tunaona wamegoma kabisa. Of course unaweza ukaendelea na swala lako la maigizo na nini, lakini kuna masuala yale ambayo mtu akifanya unaona kabisa huu ni utoto, wamegoma kuyaacha maybe kutokana na kutafuta bado attention, hawataki kusettle down na kufanya maisha yao mengine, na hii ni mbaya sana. Ukiangalia Wema sasa hivi amekuwa kidanki danki, Uwoya ndo huyo tena mpaka video zinavuja. At least Wolper amekuwa kidogo ana akili, anafanya sana biashara zake, hana muda wa kufanya mambo ya ajabu ajabu, kiki, skendo na nini. Lakini hawa wengine tunaona design kama wamefeli hivi. Nisha amechumbiwa guys, na tumtoe katika hili kundi kwa sababu Nisha amejenga nyumba na amezindua. Hongera zake sana kwa sababu ni wasanii wachache na najiulizaga sana wanakwama wapi. Ama ni tunapigwaga changala macho wanavyotutambiaga kwamba wao ni matajiri na nini, alafu at the end of the day unakuta mtu anaishi nyumba za kupanga tu maisha yake yote, hafikiri kuwa na nyumba yake.
Anachowaza yeye ni mawigi ya milioni, anachowaza ni bata na nini, mwisho wa siku anajikuta hana hela, anazeeka akiwa vibaya. So it is what it is guys, na ndo hivyo sasa hivi game ama industry imeshikiliwa na watoto wa miaka ya 90 na kuendelea huko 2000, 2000 huko hapo watoto wa 2000 ambao sasa hivi ni mastar ama watu mafamous. Sitaki kuwa mention kwa sasa hivi kwa sababu wengine sio mastar sana, so sitaki kuwapa promo ya bure bana. So make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kuwa kwanza kabisa kujipatia notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuletea habari zetu za moto kabisa kutokea katika kiwanda cha sanaa Tanzania. Tunadili sana na habari za wasanii. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa msanii fulani, huwezi kukosa habari zake hapa. Tukutane tena next time. Bye bye.